Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na mabadiliko makuu ambayo yameweza kufanyika katika ziara ya elimu, kwani imeweza kubainika kwamba tangazo jipya limeweza kutolewa na KNEC ambapo imeweza kueleza kuhusiana na KCPE mtihani utakaoweza kufanyika mwaka huu, pia mtihani wa mwaka huu wa KPSEA ambao unatarajiwa kufanyika siku chache zijazo. Pia imeweza kubainika kwamba tarehe za kufungwa kwa shule zimeweza kutangazwa rasmi, kinyume na jinsi ambavyo iliweza kuwa hapo mbeleni. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Mtazamaji, kama ilivyoweza kuratibiwa na gazeti la The Star Kenya, limeweza kueleza kuhusiana na ratiba mpya ambayo imeweza kubainika kwamba mtihani wa KPSEA utaweza kuanza Oktoba tarehe 30 hadi Novemba tarehe 2. Pia mtihani utakaoweza kufuatia utaweza kuanza Oktoba tarehe 30 hadi Novemba tarehe 2, huku mtihani wa mwisho ukiwa ni Novemba tarehe 3 ndipo utakapoweza kuanza na kumalizika Novemba tarehe 24. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na ratiba hii mpya ambayo imeweza kutolewa hivi sasa?